Tena nzuri, tunakutana hapa katika kipindi mkipendacho cha Mazingira Club. Kipindi hiki hurushwa hewani kila siku ya Jumatano hapa hapa ITV The Super Brand Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki.
Kipindi hiki huwa nasi rafiki zako Allen Nzuri pamoja na
Amani Suleimani. Na sasa tukawaone watoto mashuleni wanavyofagia pamoja na kumwagilizia bustani zao, au sio Aleni?
ndio.
Karibuni.
Karibu katika kipindi chetu cha Mazingira Club. Kwa jina naitwa Justin Julius kutoka shule ya msingi Mikocheni. Leo katika mazingira yetu nina wanafunzi wenzangu hapa ambao tusaidiana kufanya usafi wa mazingira yetu yanayozunguka eneo letu la shule. Hapa tulipo tutaanzia hapa kufanya usafi na kuzunguka maeneo mengine ya shule kwa ajili ya kupendezesha eneo letu la shule. Kauli mbiu yetu ni pendezesha mazingira. Kauli mbiu hii inamaanisha ukipendezesha mazingira, eneo lako ina maana litakuwa linavutia, ina maana hata mtu mwingine akija kuliangalia ni kweli anahakikisha, anasema kuwa kwa kweli nilienda eneo lile na anapenda kutokana na yale mazingira ambayo mtu umefika pale umevutiwa. Sio mtu unafika unakuta eneo chafu, hata juisi upasi kunywea pale, unaondoka tu. Lakini ukikuta eneo ni safi, utafurahi hata mwenyewe kukaa katika lile eneo ambalo we mwenyewe umelisafisha. Kwa hiyo maana wote tumekuwa pamoja, tumeshirikiana kutafuta kauli mbiu hii, tukafikiana kwa wote tuweke jina kupendezesha mazingira. Hapa tuna vifaa vyetu vya kufanyia usafi wa mazingira. Pale tuna fagio. Fagio lile litatumika kwa ajili ya kufagilia eneo lile. Baada ya kufagia eneo letu likiwa safi, hapa tutakuwa na vyombo vya kuzolea. Vyombo vya kuzolea, baada ya kuzoa hizi taka zote hizi, baada ya kuzoa taka tutaingia katika kwenye maua. Maua haya, vidumu hivi tulivyo navyo tumevishika mkononi, vitatumika kwa ajili ya kumwagilizia maua yetu haya. Kipindi cha kumwagilizia maua kwenye reki, ambapo tutaenda kwenye reki tulizoshika mkononi na kuanza kutolea uchafu mbalimbali. Uchafu huo tutaukusanya sehemu moja na kuzoa na kwenda kuuchoma. Kauli mbiu yetu, pendezesha mazingira, shule ya msingi Mikocheni. Kwa kuanza tutajigawa katika makundi. Makundi hayo yatakuwa matano, ambapo hapa tuna vikundi mbalimbali, kiwepo kikundi cha Tausi, kiwepo kikundi cha Wanted, kikundi cha Safeguard na kikundi cha Tupa Unase, na pia kikundi kingine kinaitwa Sisimizi pamoja na Simba. Makundi haya yote yatagawa maeneo yao kufanyia usafi na yatashirikiana katika kauli mbiu yao ya kupendezesha mazingira. Haya, mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Mazingira Club, sasa hivi ni kipindi cha kusafisha mazingira yetu kwa kufagia. Hapa tunaona wanafunzi mbalimbali wakiwa wameshika mafagio yao wakisafisha eneo hili la bustani ya maua ya shule ya msingi Mikocheni. Wanafunzi hao kwa pamoja wanashirikiana hapa na wanafanya usafi haraka haraka kuhakikisha kwamba eneo lote hili linakuwa safi, na hapa wanaendeleza kauli mbiu yao ya pendezesha mazingira, na kweli kwa pamoja tunaona wanapendezesha mazingira wakishirikiana, na ushirikiano huu utahakikisha kwamba watamaliza haraka na eneo hili kuwa safi kama tunavyoendelea kuona wakiendelea na usafi wao hapa. Mpenzi mtazamaji wa Mazingira Club, hapa sasa tunaona wanafunzi wakimalizia usafi sasa kwenye bustani hii, wakikusanya takataka tayari kwa ajili ya kwenda kuuzoa uchafu huu na kwenda kuweka mahali panapotakiwa na kuacha eneo hili likiwa safi. Tunaona hapa wanamalizia kwa ushirikiano kabisa, eneo hili linamalizika. Na hapa tunaona kabisa kuna watu hapa wamejiandaa tayari kwa ajili ya kuzoa uchafu huu na kupeleka mahala panapotakiwa, na bustani yetu inabaki katika mazingira safi kabisa yanayovutia kwa pamoja kama tunavyoona. Hapa sasa tunaona wale wa kuzoa taka tayari wameshaanza kuzoa taka hizi, zinazolewa kabisa hapa, zinazolewa na wanafunzi hawa chap chap kabisa kuelekea katika eneo lingine ambalo linatakiwa na lenyewe kufanyiwa usafi.
Wanamalizia kuzoa hapa na wale wa kufagia, kama tunaona wa kufagia wanaendelea kuwasogezea uchafu kwa ajili ya kuzoa. Tunapozoa takataka kwanza tunatakiwa tuzoe kwa utaratibu, maana kwenye taka unakuta kuna vitu mbalimbali vikiwemo vya ncha kali. Kwa hiyo ukizoa bila kuangalia vizuri unaweza kujikuta umeumizwa na hivyo vitu vyenye ncha kali. Kwa hiyo unapozoa takataka inabidi uzoe kwa makini na kwa uangalifu wa hali ya juu na kwenda kutupa mahali panapotakiwa kwa ajili ya kuchoma takataka hizo wewe ulizozizoa na kuacha maeneo yako yakiwa safi ambayo yenye harufu nzuri yasiyoweza kumuumiza mtu. Hapa sasa tunaona wanamalizia kuzoa taka tayari kwa kwenda kuzimwaga. Hapa tunaona sasa kwa wote wamejumuika kwa pamoja kushirikiana kufanya kazi ya kusafisha eneo lingine la bustani. Sasa hapa tunaona wanashirikiana, lakini hapa ninamchukua wanafunzi mmoja kumuuliza ni kwa nini wanasafisha bustani, wanasafisha bustani hizi kwa nini, ili iweje katika mazingira yetu. Hapa ninaye mwana kikundi mwenzangu anaitwa Laula. Kwa hiyo nitajaribu kumhoji maswali machache atueleze ni kwa nini anasafisha mazingira ili iweje na ana faida gani kwetu. Laula, kwa nini unasafisha mazingira haya?
Tunasafisha mazingira kwa sababu tusiposafisha mazingira kwanza wengine wataumwa, wengine watapata kuharisha mara kwa mara na harufu mbaya itatoka. Kwanza uchafu sio kitu kizuri. Tunasafisha mazingira na tunapendezesha mazingira.
Kwako wewe kama wewe unafikiri faida ya mazingira kwetu sisi ni nini?
Faida ya mazingira kwetu sisi, tukipendezesha shule yetu itakuwa nzuri na itakuwa vizuri sana na itakuwa inapendeza. Tukipamba na maua bustani zetu, tukizilima, tukizipendezesha, mazingira yetu yatakuwa safi.
Tunashukuru sana. Huyu ni mwanafunzi anaitwa Laula. Tulikuwa tunajaribu kumhoji maswali machache machache kuhusu mazingira yake yanayomzunguka, na hapa tushamaliza. Kwa hiyo anaweza kuendelea na usafi wa mazingira na kumalizia sehemu iliyobaki kwa ajili ya uchafu kuzolewa na kwenda kutupwa mahali panapohusika. Tayari wale wa kuzoa tunaona wamefika kabisa, na wale wamefagia wamekaa pale kuhakikisha kwa uchafu na kusanywa vizuri kabisa na kutoa sehemu inayohusika. Na wanafunzi tunaona wakiwa na uangalifu hali ya juu wa kuzoa, wasije wakaumizwa na vitu ambavyo vinaweza kuwaletea madhara na magonjwa kama vile tetanus katika miili yao. Na hapa wanamalizia kuzoa kwa ajili ya kuelekea eneo lingine. Tukija upande mwingine huku wenyewe bado wanaendelea kuzoa katika eneo hili la bustani ya maua. Naona wanamalizia na wenyewe kuzoa ikiwa bado kiasi kichache tu, wakimalizia kuzoa eneo hili na wale mfagio wakiendelea kuwafagilia vizuri tena kuhakikisha eneo hili liko mahala pasafi kabisa. Kama mnavyoendelea kuona maeneo yetu ya bustani yanaendelea kupendeza. Mtazamaji, hapa sasa tuko katika eneo hili la juu hapa tunaangalia kabisa kuna maua yameota hapa, lakini tunaona kama ni mchanga ambao umejazana hapa. Kwa hiyo tunaenda kumhoji mwanafunzi mmoja atuambie kwa nini wamejaza hapa na faida yake ni nini ya mchanga huu kuendelea kuwa katika mti huu. Hapa tunafuata mwanafunzi mmoja anaitwa Sara. Sara, wewe faida gani ya kujaza mchanga kwenye hili ua? Wewe unaona kuna faida gani ya kujaza mchanga?
Tumejaza huu mchanga kwa sababu tunapalilia ili mti usiweze kuanguka, kwa sababu na hapa pia tumeweka mboji ambayo inasaidia kuimarisha huu mti.
Wewe unafikiri kwa hiyo mbolea ya mboji inaweza kusaidia zaidi miti kukua?
Ndio.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu tukiweka mbolea mboji mti ukikua tunaweza tukapata hewa nzuri, hewa ya oksijeni itakuja kwa wingi na pia itatusaidia.
Asante sana Sara. Huyu ni mwanachama mwenzetu ambaye alikuwa anatuelezea faida za kurundika mchanga huu na ametuelezea Vitu kwa wameweka humu mbolea ya mboji ambayo inasaidia kushikilia, na huu mchanga unasaidia kushika pamoja, vinasaidia kushikilia hili ua lisiweze kuanguka chini na kuendelea kuimarika na kutupatia hewa safi zaidi. Na hapa tunaona usafi umeshakamilika bustani zote mbili. Kwa hapa kinachotakiwa wale wa uchafu wameenda kumwaga kama tunavyoona. Sasa tunaenda kuelekea maeneo mengine ambayo bado tunaona ni machafu.